Basi ni mkoani Katavi ambako mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga ameitaka kamati ya maliasili na mazingira ya kijiji cha Kamusisi wilaya Mlele kuhakikisha wanaendeleza jitihada za kuutunza msitu wa kijiji na kuendelea kupanda miti ya asili itakayowawezesha kujipatia kipato na kuwa mfano kwa vijiji vingine. Muhuga ametoa rai hiyo mara baada ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa mradi wa usimamizi endelevu wa misitu ya miombo magharibi mwa Tanzania unaotekelezwa katika wilaya ya Mlele mkoani Katavi katika vijiji 9 vya halmashauri hiyo. Mwandishi wetu Adolf Mbata anayo taarifa kamili.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga anatembelea mradi huo wa miombo unaotekelezwa katika mikoa miwili ya Tabora na Katavi na kushuhudia mafanikio ya mradi wa msitu wa kijiji cha Kamusisi unaolindwa na kikundi kinachopewa dhana za ulinzi na kutakiwa kuendeleza msitu huo.
Ndani ya miaka miwili mitatu hii ambayo sasa imechukua jukumu la kutunza msitu huu, na hakika kabisa kwamba na jitihada za kuleta miche ya miti ambayo ilikuwepo lakini imeondoka kirudishiwa, basi huu msitu utakuwa ni mali ya kijiji, utatambulika na serikali na mtatakiwa sasa kuendelea kuutunza na baadaye mtaendelea kuvuna kwa utaratibu sasa unaofaa. Kwa hiyo kijiji kitaendelea kunufaika na matunda ya msitu huu. Kwa hiyo naomba kwanza niwapongeze kwa kujitoa kuweza kufanya kazi ya kutunza misitu. Nafikiri kijiji hiki kinaweza kuwa ni kijiji cha mfano kwa kuweza kuigwa na vijiji vingine 9 ambavyo viko katika mradi huu. Nipongeze pia mratibu wa mradi huu ambaye jitihada zake zinaanza kuzaa matunda.
Jobu Kiungo ni mratibu wa mradi wa miombo kitaifa pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Mlele Godwin Bene wanazungumzia lengo la uhifadhi wa msitu huo kwa halmashauri na jamii inayozunguka.
Kwa nini miti ya asili tunaiotesha hapa na kuirudishia? Ni kwamba tunachofanya katika msitu huu tulipokuwa tunafanya tathmini tukishirikiana na wananchi na wanakamati, kuna miti ya asili ile yenye thamani kama vile mininga na mikola. Kila utakapoenda kukuta mninga na mkola ni michache sana. Tumeikuta iko salama na ina unene ule unaoridhisha. Mingi tumekuta imekata. Kwa hiyo kuna sehemu kubwa aina ya miti ambayo itarudishwa ile ya asili kwa kuoteshwa ni ile ye miti yenye thamani kubwa kama vile mininga.
Tukasema kama halmashauri lazima tuweke nguvu za kuhakikisha kwamba ile miti ya asili pale ambapo tayari imeshatoweka, basi tuhakikishe kwamba kuna uwezekano wa kuongeza sasa kuhakikisha kwamba unakuwepo ule uoto wa nini pamoja na ule uoto wa asili, lakini tumeamua maeneo hili ambalo limesafishwa kwamba tutaweka bustani ya miti ya asili.
Baadhi ya viongozi wa kikundi hicho licha ya kupatiwa vifaa vya ulinzi, wanasema msitu huo umekuwa na manufaa makubwa kwao.
Baada ya kupata wahisani kama mradi wa miombo, kwa hiyo wametuendeleza kutupatia elimu namna ya kushirikiana jinsi ya utunzaji wa msitu. Kwa hiyo ushirikiano upo wa kutosha na ndio msitu kama jinsi unavyouona.
Kabla tulikuwa hatujakabidhiwa kweli msitu ulikuwa umeharibiwa sana, lakini baada ya kuwa tayari tumeanza kuusimamia, sasa hivi msitu wetu uko safi, na kuna baadhi ya wanyama ambao tunawalinda humu wamo wadogo wadogo digidigi na ngedere.
kama
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.